Tukisalia katika suala hilo hilo la sodo ni kwamba zaidi ya wanafunzi 1500 kutoka shule ya msingi ya Mathare North walioathirika pakubwa na mafuriko sasa wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya washikadau mbalimbali wakiongozwa na wale wa kampuni ya kuuza viatu ya Bata kutembelea shule hiyo na kutoa msaada wa viatu na sodo kwa wasichana wa shule hiyo. Wakizungumza kwenye hafla hiyo iliyohudhuriwa pia na mbunge eneo hilo TJ Kajwang, washikadau hao wamesema kwamba watazidi kushirikiana na shule hasa zilizopo kwenye eneo la mabanda kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanapata elimu bora na bidhaa nyingine za kimsingi.
We have a Founders Day, which we are celebrating all over the world. And we have chosen to be here because we believe that this is one of the beliefs of our founders, improving lives. And that is why we have come here today to celebrate it in Mathare with Mathare North Primary School children, where you have seen us contribute 1,538 pairs of shoes for every single pupil or student in this school.
They are creating resilience. Resilience that you can come from what people think is ghetto or informal sector, but if you are tuned in your mind and you are focused, you can beat all the odds and make a difference.
Imeguza moyo wa mtoto yule. Kumbukumbu yake katika maisha, kuna siku ilikuja akaweza kupewa kiatu. Kwa hivyo na yeye atakuwa binadamu ambaye ataweza kuhudumia wengine jinsi alivyohudumia uchangani. Kwa hivyo tumetengeza mtu kwa juu.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nachukua pumziko fupi angalau nipate.